Mara nyingine tena ningependa kuwakaribisha katika sherehe yetu hii jioni ya leo, mimi na mke wangu kipenzi Sharifa binti Msango. Awali ya yote nakumbuka siku ambayo nilikutana na mke wangu. Nilikuwa niko kwenye majukumu, lakini kumbukumbu yangu inanikumbusha kwamba ni kipindi ambacho nilitoka katika uhamisho. Kwa hiyo ile siku ya kwanza na ripoti katika majukumu, badala ya kwenda kupumzika, ilinilazimu niingie kwenye majukumu. Na nashukuru Mungu sikubisha, nilienda kwenye majukumu kama kawaida. Lakini nilipofika kwenye majukumu, wakati natekeleza majukumu yangu ya kimsingi, na ukizingatia macho hayana pazia, macho yangu moja kwa moja yalidondokea kwa Dr. Sharifa ambaye leo hii ndiye mke wangu halali. Kipindi hicho nilihisi kabisa kwamba ni aina ya mtu ambaye nilikuwa namtafuta siku nyingi, lakini kwa sababu nilikuwa kwenye majukumu ya kimsingi, ilinibidi niendelee na majukumu yangu. Kwa hiyo niliendelea kutekeleza majukumu yangu ya kimsingi, na uzuri yale majukumu yalikuwa ya kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo niliamua kurudisha akili katika majukumu mpaka tulipofika pointi nyingine, bila kutarajia nikamkuta tena mbele yangu. Kwa hiyo kitendo cha kumuona tena mbele yangu kilianza kunijenga kiakili kwamba si ndio nilimuona pale, ndio huyu hapa. Lakini sikutaka hiyo hali niingie sana kichwani kwa sababu niko kwenye majukumu ya kimsingi. Na niliendelea kwenda mbele na majukumu yangu mpaka nilipokuja kukutana naye tena eneo ambalo wenzake wote wako kwenye magari, lakini yeye yuko nje ya gari. Sasa hapo ndo nilimuona katika uhalisia, kwa sababu yuko amesimama na wenzake wote hawapo. Kwa hiyo nilipomuona tena kwa mara nyingine, hiyo hali iliniingia, nikasema yes, ndio huyu hapa. Lakini ilibidi niendelee bado na majukumu yangu, nikamwacha kama alivyo. Baada ya hapo ilifika mida ya usiku ambapo bado majukumu yanaendelea, sikumuona kwa kipindi kile, na sikuruhusu tena akili yangu ifikirie kuhusu ile, kwa sababu ningetoka nje ya majukumu yangu. Lakini mida ya saa tisa, saa tisa tisa hivi, wakati yale majukumu yanaendelea, ghafla nilimuona ametokea mbele yangu na kwenda kukaa kwenye kiti ambacho kilikuwa kiko mbele. Sasa kile kukaa kwake kwenye kile kiti ndio kulinishtua, kwa sababu sasa kulinifanya nijiulize, huyu niliyemuona tangu asubuhi, nikamuona mchana, karudi tena jioni hii ya leo, na mimi karudi tena katika usiku huu. Sasa pale ilinipa nafasi ya kumwangalia vizuri na kujiridhisha kwamba ni kweli ndio yeye, na kama ni yeye nampataje.
Kwa mara ya kwanza mimi na mume wangu kipenzi tulikutana kwenye event, yani niseme yeye aliniona mimi kwenye event ya kitaifa ambapo mimi nilikuwa kwenye majukumu yangu ya kikazi na yeye alikuwa yuko kwenye majukumu yake ya kikazi. Kwa hiyo by the way mimi nilikuwa sijamuona wala simfahamu, ila yeye ndio aliniona, na baada ya kuniona akawa amejaribu kufuatilia mwenendo mzima nikiwa pale kwenye majukumu yangu ya kikazi. Kwa akajaribu kuomba namba ya simu kwa timu moja ya timu ambayo mimi nilikuwa nafanya nayo kazi. Kozi kati ya yule ambaye aliomba namba ya simu alipata, akaniambia nimeomba namba, kuna watu wananiomba namba za simu, niwape? Nikamwambia hapana, naomba usitoe namba yangu ya simu kwa mtu yeyote.
Miongoni mwa watu walikuwa anazunguka nao katika majukumu namfahamu. Kwa hiyo nilijipa moyo kwamba kumfuata inaweza ikawa ni ngumu, lakini nilijipa moyo kwamba inawezekana nikampata kupitia kwa rafiki yake. Baada ya hapo majukumu yalimalizika salama, kila mtu akatawanyika akaendelea na majukumu yake mengine. Nakumbuka ilinichukua zaidi ya kama wiki 2 au wiki 3. Ilikuwa siku moja ya asubuhi, asubuhi sana, nilikuwa naelekea maeneo ya benki kwa ajili ya kwenda kupata huduma za kibenki. Ghafla nikapishana na jamaa ambaye alikuwa ameongozana naye ile siku. Ile hali ilinishtua, ikabidi nipaki pembeni, nikashuka. Nikamfuata yule bwana. Nikamwambia, bwana tafadhali, niwie radhi, naomba unisaidie namba ya simu ya mtu ambaye ulikuwepo naye siku ile ya majukumu. Yule bwana alikataa, akaniambia hapana, siwezi kutoa namba ya mtu bila idhini yake, na mwenyewe ameshakataa namba yake isitolewe hovyo. Nilimuomba kwa mara nyingine, nikamwambia tafadhali, sisi ni wanaume, alafu namaanisha nikisema nataka namba yake, Mimi sio muhuni na siwezi kufanya kitu chochote kibaya, wala siwezi kukuvunjia heshima wewe kwa kunipa namba yake. Kwa kunipa namba yake unaweza kunisaidia kitu kikubwa sana kutokea siku ya leo. Wewe nipe tu, mimi sitakutaja na nitajua namna gani nitaongea naye bila kukudhuru au bila yeye kukuchukia wewe. Nashukuru yule jamaa alinipa namba, japo alinipa kwa shingo upande, lakini kikubwa ni kwamba alinipatia ile namba. Baada ya kupatia ile namba nilikaa nayo kama zaidi ya wiki 3 bila kupiga ile namba. Sikujaribu kuipiga hata siku moja. Mpaka siku moja, ilikuwa siku ya weekend, niliamka asubuhi kwenye mida ya saa 3 nikasema ngoja leo nijaribu kupiga hii namba ili liwalo na liwe. Yaani kuna ile hali unasema ngoja nipige sasa, nitakachojibiwa basi. Ili ikishindikana hii memory iliyoko kichwani labda inaondoka. Lakini nashukuru nilipiga ile simu. Lakini wakati napiga ile simu nilijikuta yananitoka maneno ambayo sikuyapangilia kabla ya hapo.
Katika siku isiyojulikana nikawa nimepokea simu. Nilikuwa niko nyumbani napika. Wakati napika nikawa nimepokea simu, halo, mimi nikapokea halo, nikawa nasikilizia, nikasikia tena halo, mke wangu hujambo. Kwa hivyo nilishtuka kuambia hivyo kwamba halo mke wangu hujambo, alafu ni namba ngeni kwangu. Hebu nimuulize wewe ni nani na nani amekupa namba yangu ya simu? Akasema sitaki kujua aliyenipa namba ya simu, lakini tambua hivyo wewe ni mke wangu. Kwa mimi nikakata simu.
Sasa baada ya kuona kwamba ni mkali na sina majibu, nikaamua ni hamie upande wa pili sasa wa kutext. Habari za asubuhi, habari za mchana, usiku mwema. Sasa inategemea, hazijibiwi. Hizo message za mara kwanza zilikuwa hazijibiwi, lakini hilo halikunikatisha tamaa. Ilinichukua muda mrefu sana mpaka yeye kukubali kupokea simu zangu, na hiyo labda inatokana na usumbufu, kwa sababu nilikuwa simwachii nafasi. Yaani nilikuwa nahakikisha asubuhi nitatuma message, mchana nitatuma message, usiku nitatuma message. Kwa hiyo niliamini hata kama hajibu lakini anaziona.
Kumbe mume wangu alikuwa ananifuatilia bila mimi kujua. Kwa hiyo nilikuwa naelekea kwa rafiki yangu mmoja Bagamoyo. Ningependa kumtaja, anaitwa Dr. Witness Ndaro. Nilikuwa naenda kufuata kuku. Kwa sababu kesho yake ilikuwa ni siku ya sikukuu. Sasa nilipofika maeneo fulani akanipigia simu, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia naelekea Bagamoyo. Akaniambia na shida ya kuonana na wewe, ukifika pointi fulani, kuna pointi alitaja, nisimame.
Nilivyoona hii hali inakuwa ngumu, ikabidi nianze kumfuatilia. Anamfuatiliaje? Nilijaribu kufuatilia kwamba anafanya kazi eneo gani. Jitihada zangu zilizaa matunda, kwa sababu nakumbuka kulikuwa ni siku moja, ilikuwa siku ya weekend, ilikuwa ni karibu na sikukuu. Nilijikuta tu nampigia simu, halo, habari? Akanijibu salama. Mbona kama uko barabarani? Akaniambia naelekea Bagamoyo. Nikamwambia ah, unaenda Bagamoyo? Vizuri, utanikuta.
Kwa hivyo nilipofika yale maeneo, kabla hata sijakaribia, akanipigia simu tena, nimeshakuona, naomba usimame. Sasa mimi kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa simfahamu, nilipofika hayo maeneo nikawa naendesha gari polepole. Kwa hiyo from nowhere nikajikuta tu kuna, of course nilikuwa sijaloki milango. Wakati naangalia nje nione mtu ambaye ananitafuta ni nani, nikakuta amefungua mlango na kuingia kwenye gari yangu. Kwa akawa amekaa kwenye siti ya pembeni. Then akaniambia naomba twende tuongozane unakokwenda.
Kamuuliza unaenda wapi? Akaniambia na safari zake. Yaani kuna majibu fulani unajibiwa mafupi mafupi. Akaniambia na safari zake. Nikamwambia sawa, naweza kukusindikiza? Hapana. Sasa ilinibidi ni apply kwa ujeuri fulani, na niliamini kwamba hii nafasi ninayopata ya kukaa na yeye huenda nikiipoteza sitakaa na yeye tena hivi. Kwa na mimi nikaamua kukaa kwenye gari kwamba sasa sishuki. Kwa hiyo nadhani alihisi kama nampotezea muda, akaamua kuendelea na safari wakati mimi nimekaa kwenye gari. Sasa wakati nimekaa kwenye gari hatuongeleshani, yaani tulitembea mpaka nadhani mahali alipokuwa anataka kwenda, tuongeleshani njia nzima. Akafika mahali akasema, akaniambia hivi lengo lake ni nini? Mbona uko kwenye gari yangu hutaki kushuka? Kama mimi siwezi kushuka, siwezi kushuka mpaka niongee kile ambacho najisikia kuongea.
Kwa hiyo nikajikuta nimefika pointi ambayo nilikuwa naenda.
kwa rafiki yangu kule ambako nilikuwa naenda kupata kuku. Nilipofika nimeshuka kwenye gari, nilimwacha kwenye gari. Yule rafiki yangu aliponipokea akaniambia, mbona mgeni umemwacha kwenye gari? Mimi nikamjibu tu ile kikawaida sana simple, nikamwambia achana naye. Kwanza rafiki yangu akawa anajaribu kuforce kumshusha mgeni kwenye gari, karibu mgeni na nini. Basi ikabidi ashuke, tukafunga milango ya gari, tukaelekea ambako tunaenda kufuata kuku.
Baada ya kuingia ndani wakawa wanaongea pembeni, ila nakumbuka neno moja wakati wanaongea, aliuliza mbona unamwacha mgeni nje? Akasema mimi simjui. Yaani hakuonyesha kabisa hata kwamba ananijua, na ni kweli anijui. Nashangaa tu mtu kang'ang'ania anataka kuongea na mimi. Nakumbuka tu neno moja kutoka kwa rafiki yake Dr. Witt, alimwambia msikilize. Nadhani kuanzia kuambiwa msikilize, kuna jinsi ilimfanya akaanza kunisikiliza, kwa sababu tulitoka hapo. Baada ya kutoka hapo tukaelekea kwenye kuku. Kumbe alikuwa anaenda kuchukua kuku wa kitoweo kwa ajili ya Idi. Tulipofika pale akachagua kuku. Sasa na mimi nikaona hapa lazima nijiongeze. Hata anachagua kuku, alipomaliza kuchagua ile kuku tu alivyotajia bei, mimi nikawahi kulipa.
Narudi na hela ili nije kulipia, nikakuta tayari yeye ameshawalipia wale kuku. Kwa kweli nilichukia, ndio kwangu inawezekana kilikuwa ni kitu kizuri, ila nilichukia. Sababu kwanza ni mtu ambaye nakutana naye mara ya kwanza, then amefanya kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa of course kwa muda huo nilikuwa nina uwezo nacho. Basi ile kaka wa kuku akaniambia wameshalipiwa. Kwa hiyo mimi nilichukia kimoyoni, ila sikuonyesha kwamba nimechukia. Baada hapo tukaagana na yule rafiki yangu tukawa tumeondoka. Yaani tukiwa barabarani ndo akawa ameanza kunisemesha hivyo, nimekuona muda mrefu, siku ambayo nimekuona moja mbili tatu, najua kama vile mwanamgeni, yani ni mazingira ambayo sasa yeye kuexpress hisia zake kwangu.
Na nilianza kumwambia lengo langu. Sikutaka kurefusha maneno yao mengi. Nilimwambia tu kwamba nataka uwe mke wangu, na ndio lengo langu la kukupigia simu, ndio lengo langu la kukutafuta. Alinijibu jibu gumu. Hakuna jibu gumu kama mtu unayempenda, unayemtafuta, unayemfuatilia, unamwambia unatamani awe mke wako afu akwambia ana mtu. Yaani hilo jibu huwa linakuwa gumu sana, lakini ndio jibu nililokutana nalo. Nikamuuliza yuko wapi, akaniambia yupo. Yaani yeye alikuwa ananijibu short.
Kwa hiyo nilimjibu kwamba nina mtu na niko kwenye mahusiano, na nia yangu kubwa ilikuwa ni kuweza kujua kwamba alichoongea na minute ama la.
Lakini niliamini na nilimwambia kitu kimoja kwamba hamna shida, mimi nitaendelea upande wangu. Wakati tuko marafiki ndio nikawa nasikiliza vizuri zaidi kwa undani zaidi. Lakini nilikuja kugundua kwamba mwenzangu ni mtu ambaye anapenda sana familia. Yaani anapenda familia kwa sababu kumbuka alikuwa anaishi peke yake, lakini niligundua kila weekend yeye yuko na familia yake. Kwa hiyo ni mtu wa kusafiri kwenda kuifuata familia yake. Kwa sasa nikajiuliza, huyu kama anapenda familia yake na kila weekend yuko kwenye familia yake, huenda nikiungana naye kwa hicho anachokifanya kinaweza kikanisaidia mimi ikaonekana ni labda ni bora zaidi, kwa sababu kumbuka hapo mimi niko kwenye mashindano na nashindana na mtu ambaye yeye hajui mashindano. Kwa hiyo kuna nguvu inabidi mimi nitumie ziada ili kumconvince. Nashukuru Mungu, hiyo hali ilizaa matunda. Wakati tukiendelea kuchati na kuwasiliana kiurafiki, mimi binafsi kwenye akili yangu niliona ni muda wa kumfahamu mwenzangu zaidi, na kumfahamu ni ile kwamba ni kipindi ambacho nilihisi nahitaji kumuona mara kwa mara, kukaa naye, kuongea mawili matatu mara kwa mara, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kwa kipindi hicho. Kwa hiyo nilianza tabia ya kumfuata maeneo ya ofisini. Nilikuwa namfuata ofisini nikiwa na lengo moja tu, kwamba nipate muda wa kuongea naye, kwa kukaa pembeni, kupata nafasi ya kuongea naye ili kutengeneza ule ukaribu zaidi. Sasa zoezi hili lilikuwa gumu kidogo, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye kwanza na majukumu yake. Sasa na mimi ilibidi niwe king'ang'anizi, akawa akitoka namfuata nyuma. Sasa ile hali ilisababisha mpaka nikafahamu nyumba anayoishi. Baada ya kufahamu nyumba anayoishi, nilimshukuru Mungu kwamba okay, kumbe akitoka kwenye majukumu anaenda pale ndo nyumbani kwake. Nikaanzisha sasa mchezo sasa.
Kila siku ya Mungu nikitoka kwenye majukumu yangu, ikishafika kuanzia mida ya saa 1 usiku, nafunga safari kutoka Bagamoyo naenda mpaka nyumbani kwake, na nikawa nikifika nyumbani kwake napaki nje ya geti. Sasa ukifika nje unampigia simu, bwana mimi niko nje, badala ya kuja kukufungulia na kujibu akiwa ndani. Haya, tuendelee. Yaani kwa hiyo kama ni story naongea naye, yeye yuko ndani, mimi niko nje. Ile hali ilikuwa inaumiza fulani, lakini haikunikatisha tamaa. Kwa hiyo nilikuwa naweza kweli nikaja nikaongelea pale nje, nikimaliza kuongea mimi naondoka. Niliamini kuna muda anaweza akanionea huruma kwa ile hali. Kwa hiyo nilienda mara nyingi, nenda rudi, nenda rudi, naongelea nje. Mpaka siku moja wakati niko pale nje, akaja mama mmoja hivi, mama wa makamu, mama kabisa, akiwa ameongozana na dada mmoja ambaye nilibahatika kujua jina lake kwamba anaitwa Zodia. Yule dada alipofika alifungua geti, akaniambia karibu mgeni, ingia ndani. Na mimi kwa sababu ndoto yangu na lengo langu siku zote ilikuwa ni kuingia ndani, ilibidi niingie ndani kwa kweli. Kwa hiyo niliingiza gari ndani, nikaenda nikapaki pembeni anapopaki. Sasa moja kwa moja ilibidi sasa na muhusika naye atoke, kwa sababu tayari mgeni wake kashafika sasa. Kwa hiyo ndio siku ya kwanza kufika nyumbani kwake, na ndio siku ya kwanza sasa yeye kukaa na kuanza kuongea kwa karibu. Kwa hiyo ukiniuliza hapo nitasema kwamba huyu alikuja kufungua ile geti alinisaidia sana. Alinisaidia sana kwa sababu hiyo sasa ilimfanya nadhani akaona huyu nisipokaa naye mahali kuongea naye atakuja nyumbani, kwa sababu ameshapajua nyumbani. Kwa hiyo nadhani hiyo ilimfanya anirahisishie mimi sasa zile movement zangu za kumfuatilia. Mpaka siku moja nikajaribu kumuomba appointment.
Of course ilipita muda mrefu kama miezi 6, ndo akili yangu ikaanza sasa kuchaji kusema hebu ngoja nimsikilize ile Lili anamaanisha ama la. Kwa baada ya kupita huo muda, of course nilimsikiliza, tulitafuta, aliniomba appointment, tukaonana, tukazungumza, tukaanza kujuana sasa, mimi kumjua kwamba yani kwa mimi ni mimi na si mwingine. Basi alinipa ABCD zake ambazo mimi kwangu kiukweli zilianza kuniingia akilini, na from there ndo nilianza kumpa nafasi ndani ya moyo wangu.
Lakini kwangu mimi ni siku ambayo ni ya kumbukumbu kwenye maisha yangu, kwa sababu hiyo siku ingekuwa ni tofauti leo tusingekaa hapa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni siku ambayo kwa mara ya kwanza ombi langu lilikubaliwa. Kwa hiyo safari yangu ya mahusiano mimi na mwenzangu ambaye leo hii ni mke wangu ilianzia rasmi siku hiyo.
Kimsingi mpaka tunafunga ndoa mahusiano yetu yana almost kwa sasa ni miaka 7. Kwa kweli siku aliyonitambulisha nyumbani kwao nilifurahi sana. Nilijiona ni mtu mwenye thamani, ni mtu ambaye nakubalika kwao. Lakini pia na siku ambayo amenichumbia rasmi kwa maana ya kuleta mahali kwetu, ndio siku ambayo pia nilifurahi sana na familia yangu ilifurahi sana. Kwa hiyo niweze kusema tu ni siku ambayo mume wangu ameniheshimisha. Kiukweli nampenda sana.
It's two kids, baby.
Oh, yeah. Ololufemi, you know you always on my mind. I think about you every time. Yeah. Kwako sihemi. Ololufemi, you know you always on my mind. I think about you every time. Kwako sihemi. Yeah. Wendo usingizi, wendo wangu mliwaza, naziba na masikio.
Unakunipumbaza. Yeah. Natamani, natamani masaa yangerudi, yangerudi nyuma.
Kwangu mimi niseme nina furaha kubwa sana, nina furaha kubwa sana kwa ajili, niongee tu ule ukweli kutoka moyoni. Kwangu mimi nimepata mume, kwangu mimi nimepata mtu sahihi, na ni mtu ambaye yani siwezi kumuelezea ni kwa kiasi gani ambavyo na feel pengine nikiwa naye, lakini amechukua nafasi kubwa sana ndani ya maisha yangu kwa hiki kipindi cha miaka 7 tangu nianze kumtambua. Kwa hiyo kikubwa ninachoweza kuamini ni wakati wa Mungu, na mimi kwangu naweza niseme huu ni wakati sahihi, na Mungu amenipa mume ambaye yule pengine nilikuwa namfikiria ndani ya kichwa changu na nafsi yangu. Mume wangu ni kwangu mimi ni mtu mpole, mkarimu, ni mtu ambaye yani kitu ambacho kingine aliniimpress sana, mimi huwa napenda familia yangu sana, na nikisema napenda familia yangu na watoto ambao wa dada zangu, kaka zangu, muda mwingi na huwaga natumia kuwa nao, na nadhani pengine yeye alitumia hiyo gap baada ya kujua interest yangu ni nini. Kwa nilijikuta nimepata mtu ambaye anaweza kunisapoti kwenye vile vitu ambavyo mimi nilikuwa na wish.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha, kwa kutufikisha na hatimaye kutufanya leo hii mimi na mwenzangu ni mke na mume. Lakini pia nipende kushukuru familia yangu kwa dhati ya moyo wangu kwa vile walivyosimama na mimi, walivyopambana na mimi kuhakikisha tunalifanikisha hili. Lakini kabisa nipende kuishukuru sana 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 kwa dhati ya moyo wangu kamati nzima iliyofanikisha swala hili. Haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi nzito, kazi yenye mvutano ndani yake, lakini siku zote kamati ilibaki imara na ilisimama imara kufanikisha tukio hili. Niseme nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia niwashukuru ndugu, jamaa na marafiki kwa ujumla kwa kushiriki pamoja hadi sasa. Kwa pamoja mimi na mke wangu tunasema asanteni sana.
Asanteni sana.